Basi, kwa sababu bado tuko na mikutano mingine, tumeingia Makueni tangu jana. Tulianza safari yetu ya kuingia Makueni County upande wa Tawa, ala mesĩ Tawa kw'oko ĩũlũ. Twauma Tawa, twoka Mbumbuni, ala mesĩ Mbumbuni. Twauma vu twalĩsa kĩĩma sya Kĩkĩma, iĩma sya Mbooni, tukaona Kĩkĩma wako one term. Twauma Kĩkĩma twatheea Mũkũyũnĩ, twoka Kĩlala, kũvika Wote saa 11, saa 12, hatujaona watu namna hiyo, lakini naona Kibwezi mumetia fora, mjipigie makofi. Kweli ni wakati, ni wakati wa ukombozi, ni wakati wa ukombozi. Mahali tumefika, hii sio kazi ya Kalonzo ama Muvisi peke yake, hii ni kazi yetu. Wangapi wasema hii ni kazi yetu ya kukomboa nchi yetu? Kwa hivyo, kabla niwaonyeshe wageni, na tunaomba ile staircase ikaribishwe hapa mahali kuna ngovi, iwekwe hapa. All the MPs tafadhali, except the principals. Ana Jessica Mbalu kuja hapa, kujeni hapa tafadhali. Kujeni, Mama Jessica aletwe hapa because it's going to be okay kusimama hapa kwa staircase vile tulikubaliana jioni, jameni. Ile tulikubaliana, chungeni mama akuje peke yake, pole pole. We want that jukwaa here. Mahali kuna Senator Wambua, iwekwe hapa. Iwekwe hapa. Kina Mbaluka kujeni hapo, nyote hapo. Na msisukumane. Wewe. Wewe bwana. Hebu niangalie security man. Pole pole. Ya nini kusukumana? Hapana. Leta jukwaa. Leta jukwaa hapo. Hakuna haja ya kusukumana. Si tuko nyumbani? Hakuna haja ya kusukumana, pole pole. Basi, nataka muniombe. Asimame hapo basi. Wewe Mbaluka, simama hapo. Wapi hiyo nini? Pole. Harambee. Tukie kuno ndwa Mbaluka ĩkano ndwa Kalonzo. Ala ũkasya no lwa Well done.
Tafadhali.
We want that jukwaa. Tunataka jukwaa peke yake hapo. Weka jukwaa. Weka jukwaa. Jukwaa peke yake. What is your problem? Thank you. Weka jukwaa. Vijana, wacheni jukwaa iwekwe. Weka jukwaa. Tunataka jukwaa tafadhali. Weka jukwaa. We Manigu, weka jukwaa. Na nguvu, hakuna haja. Yaani methima ni nguvu bure. What is your problem? Weka jukwaa hapo. Basi, harambee. Harambee. Wangapi wako one term, one term, one term? Hey, Kibwezi ni one term. Hata huko karibu huko kwa supermarket, one term. Harambee. Basi naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Vijana, msituharibie mkutano. Tulieni. Tulieni. We, Kelly, simama hapo. Uonekane it can work. Just go on to the jukwaa. Climb there. Wewe mwenyewe. Wewe Kana, simama hapo juu. I mean, not Kana, Kelly. Kelly, simama kwa hiyo jukwaa. Simama, thank you. Simama tena. Mnaona hapo? Andũ ame osukuma na vaa, bayo mwenda kuka ungamevwika namo mwone. Munipigie makofi. Thank you.
One term! One term! One term!
Thank you.
Ũmbano nĩ Musyoka.
Thank you.
Anewe mwanya education. Asante.
Thank you.
Wewe tulia. Tulia wewe.
Senator Wambua, simama hapo. Nataka naonyesheni seneta wa Kitui na minority leader katika bunge la Senate, Mheshimiwa Wambua. Makofi ndio hiyo. Mpatie microphone aseme jambo.
Kibwezi! Kibwezi! Hii ni mkutano wa Kalonzo Musyoka. Mkutano wa Kalonzo wa Musyoka. Inyo ni mwende Kalonzo wa Musyoka. Ni munengete ndaya.
Thank you.
Hatutaki kupigana hapa, nataka tusimame tuongee sauti moja ya Kalonzo Musyoka, the sixth president of the Republic of Kenya.
Thank you.
Hapo ni sana ndugu zangu. Harambee!
One time.
Harambee!
One time.
Yote yawezekana. Yote yawezekana. Asante sana, God bless you.
Thank you. Sasa nitamwalika Senator Maanzo, home senator, tukaribishe. Sema Mheshimiwa Maanzo, makofi kwa senator.
Harambee! Harambee!
Thank you.
Hapa mheshimiwa, hapa Kibwezi Gen Z walipigwa risasi, waliua kuua, waliua kuua na mkaandamana. Sasa tuomba tuchukue kura ndio tuwapeleke nyumbani. Leo kura inaandikishwa hapa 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 mahali tuko, na mnajua ya kwamba mbunge wenu ndio alisema vijana wapigwe risasi hapa, hadi asiende. Ruto na yeye ndio alisema mpigwe risasi wale wasiende. Harambee! Asanteni.
Asante sana. Sijui kama Mama Rose Museo ako karibu. Ako wapi Mama Rose? Apatiwe microphone hapo. Atukaribishe Mama Rose. Harambee.
One time.
Thank you.
Asante, asante andũ ma Kibwezi mwĩ aseo. Hamujambo nyote. Nafasi hii nayoshukuru sana kwa kufika kuweza kumkaribisha Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akiwa na cousin yetu mkubwa ndugu Riggy G. Sasa niseme hivi, asante, niseme hivi ya kwamba siku ya kupiga kura, sisi kama Wakamba wa Makueni, sisi kama watu wa Makueni tunasema hivi ya kwamba siku ya kupiga kura tukaadhibu kwakya kwakya nĩ mwewa, lakini mwezi tuisa kuthi kukuna kula vate kadi ni mwose kadi cia kura ni mwezi kama ni yito. Alo, mimi kitu ambacho nasema hivi ya kwamba shujaa Riggy G, yale matiti alinyonya mama yake yabarikiwe kwa sababu ya kutufanyia hivyo. Yeye ametuleta pamoja tukashikana kama ngema, na tena Karera akashika Kalonzo Musyoka akasema mundu ni wo ninyi mwase mundu ni wiko mwase ni wiko. Asanteni sana.
Asante Mama Rose. Sasa nitamwalika Spika Mbilu. Oh, no, okay, hapo juu Mheshimiwa Kimilu, mjumbe wa Kaiti. Aha, sema tu harambee moja.
Harambee! Sisi tuko one term na tunakaribisha wageni wote wakuje, tusimame pamoja na Stephen Kalonzo Musyoka the sixth.
Thank you Mheshimiwa Kimilu. Mheshimiwa huyo ni Mheshimiwa Jessica. Mheshimiwa Jessica Mbalu ndiye huyo mbunge wa Kibwezi East. Asante sana. Thank you. Apatiwe microphone. Patie mheshimiwa microphone. Thank you.
Asante sana. Andũ maitũ mwĩ aseo. Wiper, Wiper. Wiper, Wiper.
Komboa.
Komboa Kenya. Asante sana principals kuja kwetu. Hapa ni Kibwezi, hata kama ni Kibwezi West, hiyo upande ingine ni Kibwezi East. Sasa ndio kuja. Sisi, mimi Jessica Mbalu, kupitia Kalonzo Musyoka the sixth, tulisimama na Riggy G, tukakuja public participation, mkaniambia niende niseme asitolewe. Nilisema sikusema? Watu wa Dua hapa, watu wa PCA, watu wa Kibwezi East. Sasa tuko na kijana yetu Kalonzo Musyoka.
Thank you. Thank you, Jessica.
Ameshikwa na Riggy G, Jenerali Wamalwa, Muturi alikuwa bosi yangu nikiwa spika bunge, na wale wengine wote sawa sawa. Mko kadi? Mko kadi? Mko kadi? Harambee!
One term.
Harambee!
One term. Thank you.
Harambee!
One term. Thank you, Mheshimiwa Jessica. Anayemfuata hapo ni Dr. Am I saying correctly? Dr. Makali Mulu, mjumbe wa Kitui Central.
Oye, oye, harambee! Kibwezi muko? Wale wanasema Kasongo must go, Kasongo must go, Kasongo must go, Kasongo must go, Kasongo must go. Asanteni sana watu wa Kibwezi. Mimi nimetoka kule Kitui ya Kati na tunasema hivi, Kasongo ameharibu uchumi wetu. Amekopa mpaka watoto wetu tutakaozaa miaka 50 itakayokuja watakuwa wanalipa. Kwa hivyo ni lazima aende. Wao wanasema Kasongo aende, Kasongo aende. Mubarikiwe sana.
Asante. Anayefuata ni Mama Susan Kiamba, mjumbe wa Makueni. Mama Susan Kiamba,
Nikisema Wiper mnasema komboa Kenya. Wiper!
Komboa Kenya.
Wiper! Andu ma Kibwezi West ni mwenda tiete usumbi kuu Ukambani. Ala mwenda tiete usumbi kangu. Ni mwenda tiete usumbi Ukambani. Na saa hii bikie sia kuete usumbi. Na yuyu toyasiate. Akamba makwatie mwana wa kuete usumbi. Tuyenda mivengesano. Inye ni mukwenda mivengesano. Kwako niye damu yenda mivengesano. Hatutaki mivengesano.
Thank you.
Harambee!
Asante. Anayefuata ni Mheshimiwa Nzengu kutoka Mwingi North.
Harambee! Harambee! Na mimi nimetoka huko Mwingi, watu wa Mwingi wamekubali ya kwamba Mheshimiwa Kalonzo ndiye rais wa sita, na nimekuja kuconfirm. Inyo andu ma Kibwezi ni muhimu na Kalonzo. Andu azima ambiye Mose Kalonzo mumutumia lono mukwenda ninyi mumbunge wake na imoze kura kuwa na kadi. Asante.
Asante sana, akona kado atachukua. Anayefuata ni Mheshimiwa Mwafrika, mjumbe wa Roysambu kule Nairobi.
Harambee! Kibwezi harambee! Mimi naitwa Kamanda Mwafrika kutoka Roysambu kule Nairobi County. Nataka niwaambie randa ya Kasongo ya siku hizi. Niwaambie randa ya Kasongo siku hizi ni matusi. Na tumemwambia hivi, ukitusi Kalonzo umetusi sisi wote. Ukitusi Riggy G umetusi sisi wote. Ukitusi Muturi umetusi sisi wote. Ukitusi Wamalwa umetusi sisi wote. Ukitusi Matiang'i umetusi sisi wote. Mlisikia akisema hatuna akili? Mlisikia alisema hatuna akili? Tunamwambia hivi, mwaka ujao tukikunyima kura ndio utajua tuko na akili. Na tunamwambia hivi, mwaka ujao tukifanya wewe one term utajua tuko na akili. Aende asiende? Kalonzo, Baba Kasongo aende asiende? Harambee! Harambee!
Anayefuata ni Mama Msije sana Gangari, Mheshimiwa Mercy Gakuya wa kule Kasarani, Nairobi.
Niongezee sauti kwa mic. Roaming mic, sauti iongezwe.
Microphone, microphone. Thank you, Mercy.
Harambee! Muko chonjo? Mimi naitwa Mercy Gakuya, immediate former Kasarani MP and the incoming MP. Yangu ni kushukuru kwa sababu tumekuja kwa King Kalonzo, si ndio? Mimi nimetoka huko mlima na mlima wanasema Si ndio? Mimi nimetoka DCP, mimi ni katibu wa masomo. Na ninajua tukishikana tutaingia mpaka wapi?
Asante Masi, Masi, Masi Gakuya, well done. Anayefuata ni Mheshimiwa Engineer Nzambia wa kutoka Kilome.
Hello, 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 everybody, Wiper, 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 Wiper. Harambee! Harambee! Kene Kibwezi. Chomwe zinzia itoko. Ni mukwate yevia. Ni mwosi yekura. Ni ando mwate. Ebinda ne kiata. Kebe lakini nunenge. Ni mwoni ya mubese. Kwa nenge iwa ya mubese, kwa nenge iwa ya mubese, kwa nenge iwa ya mubese. Asanteni sana.
Thank you.
Thank you very much.
Thank you. Anayefuata ni Mheshimiwa Gakuya kutoka Embakasi North.
Kibwezi harambee! Harambee! Mimi nimekuja tu kuambia jambo moja. Wakati Jomo Kenyatta alikuwa akitafuta utawala wa nchi hii, walikuwa na ndugu yenu kutoka kule upande wa Matu, alikuwa anaitwa Ngei. Na leo hii tuko na Gachagua na SK Kalonzo Musyoka. Muko tayari tuende safari? Muko tayari tukomboe Kenya? Nawaambia makuso, hii raundi ni raundi mbaya na ni lazima tukule kiapo tuseme mbaya ni mbaya. Ukiangalia mahali tuko, tuko na mtawala ambaye hana heshima, ambaye hana heshima na wananchi wa kawaida. Leo hii amebomolea wakulima wadogo, Gikomba yote imeanguka chini. Hajali kule watakula, hajali kama wana watoto, hajali kama watakwenda kukufia wapi. Sasa nasema muhula ni huu, tuunge Kalonzo Musyoka mkono na Riggy G na timu yao, twende kazi ingine, tusonge mbele.
Asante, asante gavana. Alafu tuko naye pia Mheshimiwa Mawathe, mjumbe wa Embakasi ya Kusini huko Nairobi.
Harambee! Aye, ukije kwako. Pale Kibwezi. Pale Kibwezi. Nengai one time, one time, one time, one time, one time. One time, one time, one time. Mwita wa Mawathe. Musili wa Mawathe. MP Embakasi South na chama cha Wiper pale Nairobi. Pa Kibwezi, pa mwana wa pa Kibwezi, watu viteise muno. Mwana watumwa athi athoosya mbai. Athi ya mwana Riggy G, nekwate, wekwate, mpaka Riggy G ekate. Ni sawa? Ĩvinda yĩĩ yũkĩte 2027, tũikwenda madoadoa. Ni sawa? Ivĩla syonthe na Wiper. Embani mwĩtĩkĩla, nengai Wiper. Harambee! Harambee! Mwana ũsu mwinanai nake. Asante na mũyathime mũno.
Thank you. Thank you, Mheshimiwa Mawathe. Anayefuata ni wakili shupavu kijana anaitwa Ndegwa Njiru.
Harambee! Are you with us? Huyo jamaa
Huyo ndiye aliuliza Mutuse hiyo swali.
mnakumbuka?
Mutuse aliulizwa hizo swali na huyu wakili.
Are you with us?
Tuweka aibu, hata hajui kujibu, hajui kusoma.
Are you with us? Ati akasema I'm with us. Are you with us? Are you with us? Huyo jamaa nyinyi ndiye mlimtuma aende akaimpeach Rigathi. Nyinyi ndiye mlimtuma. Huyu jamaa ni msaliti, sio msaliti? Mutuse aende asiende? Mutuse aende asiende? Mutuse aende asiende? Wacha niwaambie watu wa Kibwezi, mimi nimetoka pande ya Kirinyaga na ninasimama kiti ya Senate na chama cha Wiper. Hapa katika mji wa Kibwezi hatutaki kuona chama ingine isipokuwa chama gani? Isipokuwa chama gani? Mnataka Kalonzo akuwe rais? Muko tayari kabisa? Mtajisajili kupiga kura. Wangapi wako kadi?
Thank you.
Wangapi wako kadi? Dakika moja.
Asante. Wale hawana kadi wachukue sahihi.
Unajua, dakika moja, Your Excellency. Unajua nimesikia huyu Kasongo amezoea kutukana wa viongozi wetu. Si mmesikia? Ati anasema viongozi wetu ni wafisadi. Ati anasema ni waizi. Ati anasema wameua. Ni nani alishtakiwa kwa sababu ya kuua watoto?
The record speaks for itself. Mheshimiwa Kala,
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Wakili Musyoka Kala kutoka huko Machakos, wakili wa Gen Z. Hata wakati mlikuwa mnadhulumiwa, nilikuja hapa Makindu kuwatetea. Lakini sasa niko na ujumbe wa leo. Ujumbe ni kwamba tuchukue kura, tuchukue kura sisi wote.
kwanza wewe sikiza wewe, sikiza. One ngosi kana mathukuma na Mutuse wa Mwengi mwithukumia Mutua. Tuambie ukweli, ile mali yote Mutuse aliiba iko wapi? Tuambie.
Haya. Uwo ukweli sikizeni. Muyenda kwiwa uwo. Nye nathukuma kaunti ya Masaku na muyumbe wenyu Mwengi wa Mutuse. Nasoma University ya Nairobi nake. Na neno mweo mali yitu ya Masaku ila yoosiwe yanangwa ibuthasie Kalonzo no tukwatia. Tunaelewana? Kwa umwithe mwisi mundu wonthe ula ubuthasia Kalonzo na akauma na akabuthia mbai 2027 mumatume va? Mumatume va?
Thank you. Well done, Mheshimiwa Wakili.
Asanteni sana.
Anayefuata hapo ni nani huyo jameni, muone vizuri.
Kibwezi
Hey, ni mtu wa
Kibwezi ya.
ndio anaitwa nani?
Asante sana, mimi naitwa Peter Maina Chuma kutoka Nairobi, Embakasi West. Hii watu wa Wentam kabisa.
Thank you.
Hata sisi tuko namna hiyo. Mungu awabariki.
Well done, Mheshimiwa. Anayefuata ni Speaker Mbilu. Ameonyesha ustadi. Ameonyesha ustadi. Wengine wakienda kukunywa chai na Ruto, Mbilu amechunga heshima ya watu wa Makueni na timu yake. Hebu tangaza quickly the MCAs who are here. 1 minute.
Kibwezi hoye! Mimi sitaki tupoteze wakati mwingi kwa sababu na sisi watu wa Kibwezi. Kwanza wacha nipatie kitu. Msiwe mmekuja hapa na candidates, mjue tuko na viongozi. Lazima pia tupatiane heshima vile tulipatiwa heshima tukienda Mlima Kenya. Si tunaelewana? Tusikize uongozi. Kama uko na candidate wako, mngojee huko na ataongea. Alumaka basi mwasema sisi kama vijana hatutakubali kama jamii tuende kupata laana kwa jamii zingine kwa sababu ya mtu mmoja. Huyo anaitwa Kasongo na watoto wake ambao wamezaa hii Kibwezi West. Ama namna gani? Na mimi nataka kuwaambia hakuna hela inaweza kukusaidia ukienda kuuza jina ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa ubaya. Kwa hivyo tumalizie, kwa sababu tumekuja kongamano kubwa hapa Kibwezi, na hii ndio ngome ya Kibwezi. Mimi nataka tupige kura hapa ya Kasongo na MP wake wa hapa, tumalizie hapa hapa. Mko ready tupige kura? Mko ready? Hebu mnionyeshe. Sasa mbunge siko sawa? I now want to put the question. Will as many as of the opinion that Kasongo and his MP Mwengi Mutuse who serve one term say aye? The ayes have it. Jambo la pili, nataka kutambua MCAs kwa kuwataja majina walio hapa.
Thank you.
Na ni wengi, wengine wako kule hawataweza kusema jina.
Haya, taja tu jina, taja, taja.
Huyo ni Dr.
Mbuno kutoka Kitui.
Mbuno kutoka Kitui County Assembly.
Thank you.
Justus Mwanzia MCA wa Konza City, Kimbakio Kalazon Ward.
Thank you.
MCA Musango Maivya MCA Pipeline Nairobi, lakini amezaliwa Masongaleni.
Pipeline Nairobi, Musango. Thank you. Huyo ni kutoka kwa Maadhe.
Chalo Mumo MCA Tulimani Ward.
Yalo Mumo, Tulimane Mungu ya hiyo imani.
Felix Mateso MCA wa Water Town.
Thank you, Water Town. Alitukaribisha jana.
MCA wa DCP kutoka City County of Nairobi, Honorable Kango.
Kutoka Mwiki huko Nairobi.
Tuko na MCA wengi wale.
Haya, huyu anaitwa nani? Huyu nilimtoa jela.
Masabu kutoka Kisau Kiteta Ward.
Huyo Masabu nilimtoa jela.
Jane Mwambi, wale wengine Anastasia Nunda Kadhari na wale wengine wako hapa.
Thank you, Masabu.
Asanteni sana.
Masabu. Haya. Hey, Ngena. Huyo ni Ngena, thank you.
Miriam, wengine? Very quickly. Okay, mwingine.
Jennifer Mwande kutoka Kalawa Ward.
Thank you. Kalawa Ward huko kwa Mwande, thank you. Mwingine?
Anastasia Nundu, Wiper, Machakos County Assembly.
Nundu ndio huyo, asante. Thank you. Hao ni wasichana yangu wengine.
Nitawapatia namba.
Asante.
Benedict Maneno, MCA wa Kathonzweni Ward.
Well done. Asante.
Thank you. God bless you, Kibwezi.
Mwingine. Mwingine. Haya, Salva Kiir. Salva Kiir huyo mwenye kofia. Salva Kiir anaitwa Ngovi. Kuma Mbumbuni, organizing secretary wa Wiper.
Organizing.
Weka juu Ngovi.
Ngovi. Ngovi, organizing secretary wa chama cha Wiper.
Thank you, Ngovi. Hey. We, vijana. Haya, nani mwingine? Sasa mnamtoa suruali ya nini jamani? Msimunyonge bure. Hey, okay, mwingine hapo. Mwingine ina manemo kwenu kia kivila kia ũsumbĩ ethĩwa nĩ kaũ andũ makuwania mũthemba mowane ũseo. Wacheni. Aya, ya. Okay, I thought the security team should be able to handle this. Hey, waambie wakome. Ala makwenda kwĩthukĩĩsya Riggy G kw'oko ĩũlũ. Ikiwa hawa watu wanatetea macandidate wao, tutawa disqualify. Wangapi wasema tuwa disqualify kwa kuweka aibu? Kwa kuweka sisi aibu. Haya, sasa, now, mbaitũ twĩthukĩanĩsyei, wale wote wanataka viti mkono juu. Ala makwenda ivĩla, ala makwenda ũnyuvwa aspirants. Tunawatambua. Tunawatambua wote aspirants. Hey, we Mbaluka, simama hapo. Kama na we Mbaluka, ndio tupate amani. Let him stand. Hey, wait. No, no. Rudisha, rudisha hapo. Rudisha hapo. Huyo Mbaluka will disqualify him. Weka hapa aseme jambo before we disqualify you. If you are the one responsible for this, you are gone. We must have order. Tell your boys to respect our leaders. Simama pale. Mheshimiwa Mbaluka, we are going to disqualify you for disorderly conduct. Lakini simama hapo uonekane. Because you must have order. Mheshimiwa Mbaluka, simama hapo. Vijana wana shout Mbaluka, Mbaluka hawa. Kwanza yule. Wewe ndio Mbaluka. Mpatie asimame. Ewe, come here. Wewe kuja, kuja hapa. Simama hapo tu. Haya, huyo ndio Mbaluka. Thank you. Thank you. Asante, simama chini. Kama tunatafuta ndawa ya Mutuse, tivo? Haya, kuna mwingine anataka kiti? Haya, Kana huyu. Huyu ni mwingine, Mheshimiwa Kana. Thank you. Kuna mwingine wa West? Mtu wa West? Yule mwingine. Haya, na huyu unaitwa nani? Wamalwa.
Haya basi.
Thank you, Mwalwa. Aũme ai, aũme makwenda kĩvĩla kĩĩ kya Mutuse. Tũmakũnange makofi wote. Wote wanaotaka hiyo kiti ya Mutuse tuwapigie makofi. Malile tu wa Mutuse, tu wa Mutuse, huyu ni wa kwa Jessica. Thank you. Malile kutoka East, other aspirants. Thank you. We'll only give you, now we are stopping at that. Basi. Okay. Harambee. Harambee. Yu menyamasikia unaitwa atambua ala mekwenda ivĩla. Okay. Thank you. Haya, huyu Mbaluka apatiwe microphone. Huyu apatiwe. Hapa, simama hapa. They were here. Give him a microphone. Mpatie microphone hapa. Hapa tu simama. Hey, wait, asimame tu hapa mahali alikuwa. Microphone iko wapi? Ampatie. Sema harambee. Sema harambee.
Haya, watu wa Kibwezi. Harambee! Harambee! Leo ni leo. Mambo imebadilika.
Ene kana tiwi andu makwa nitwa James Mbaluka na yu ni one term guaranteed na ni lazima tuungame na Stephen Kalonzo Musyoka.
Thank you. Thank you. Thank you.
Asante.
Mwalwa, upatie. Anaitwa Mwalwa. Haya, Mwalwa.
Harambee! Mutuse ni one term, sio one term. Mimi ndio dawa ya Mutuse. Tunapeleka yeye nyumbani asubuhi.
Thank you.
One term. Harambee!
Mheshimiwa mwingine. Kana, patia huyu Kana microphone. Mpatie ndio wanyamaze. Kana huyo. Simama hapo.
Harambee! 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 Kasongo ana nyumbani ya Masiende. Huyu mpumbavu mshenzi ana Masiende.
Thank you.
Watu wa Kibwezi mnipatieni Wiper. Mnipeni one term.
Wiper hiyo.
One term.
Thank you.
Thank you so much, asanteni.
Thank you. Na huyo mama wa Jubilee. Huyo ni wa Jubilee. Sema harambee.
Halo, harambee! Harambee!
Atoa mbembe mtuse.
Nikisibi wenu, mama wenu, ndawa ya Mutuse, kuli coalition yitukula, chiende chiko serikali, ngaina mwathime, mwialiteo.
Thank you. Thank you. Thank you. Well done.
Na mavinda onthe.
Akalunde. Patia Kalunde microphone.
Osaikethisia Matiang'i.
Thank you. Patia huyu bwana minority leader, I think. Kalunde. Haya, patia mic, hey. Leta microphone. Hey, microphone.
Haya. Kibwezi oye! Kibwezi oye! Leo tumekuja na rais wa sita Stephen Kalonzo Musyoka. Na mimi ndiye dawa ya Mutuse asubuhi hata Mbalukani Ruto.
Thank you. Thank you.
Asanteni sana, tunaangusha wote.
Huyu msichana anataka county women. Kwenda, why did you remove the, kwa nini
Jezi power.
did you remove the
Sema kwa majina naitwa Victoria Mweni na hapa ni nyumbani.
kurudisha stage hapa?
Nitakuwa natetea kiti ya Women Rep 2027.
Wapi stage? Kwa nini walitoa? Why?
Vijana msilale. Lale lale vijana msilale.
Msichana Gen Z, makofi. Thank you. Kwa nini mlitoa stage hapa jameni? Watu wangeona huyo mtoto mdogo, mtoto wa Gen Z anataka kuwa county women rep. Unaita nani msichana? Msichana yangu. Msichana yangu anaitwa nani? Mweni. Akako kadi, Gen Z hatari. Thank you. Haya, kuna huyu bwana Malile. Patie microphone. Haya, sawa. Unaona demokrasia.
Harambee!
Kataa.
Harambee!
Thank you.
Kasongo nyumbani mara moja.
Thank you.
Kule Kibwezi tumepiga marufuku chama cha UDA.
Thank you.
Asanteni sana.
Basi, nimopea. Sasa kumetulia. Mbaitu mbithu kesi hii. Alameva yu kila mundu abindie. Tawakilite mutu. Wezi mutu. Ndio na sasa niongee maneno. Nikaribishe rafiki zangu. Kibwezi hoye! Kibwezi hoye! Tumekuja tena safari hii kwa sababu moja au mbili. Sababu ya kwanza ni kuwaenzi nyinyi watu wa Kibwezi kwa msimamo sugu. Nyinyi ni wafuasi wa chama cha WPF. Sema Wiper. Nikisema Wiper nipe Komboa Kenya. Wiper. Hii barabara kwa wageni wetu Justin Muturi, my brother, because after this I'll give the governor also to welcome you. Tukimaliza hii barabara ya kutoka Kibwezi hapa kupitia Kisayane, Kasayane tu kuelekea Mutomo, Kitui, Mwingi, Maua, Isiolo, Marsabit. Hii ndio barabara ya kutoka landlocked Ethiopia to the port of Mombasa. Na hii barabara Kasongo alikuja akakanyanga brake.
Mpaka huyu Mheshimiwa Jessica Mbalu, I remember yeye na kina Musila wakipigwa tear gas, because mimi nilikuja hapa, kumbukeni, nilikuja hapa nikiwa makamu wa Kibaki. Wangapi wanakumbuka? Tukaweka contractor hapa. Hii barabara ilikuwa hii by now imefika Isiolo. Lakini kina Ruto walipochukua mamlaka wakasema hii kazi Kalonzo aliisha, the same contractor Sinohydro, wakaharibu miaka 5. Uhuru akaja in 2017 akaonea watu wetu huruma, akaanzisha hii barabara ikafika Mutomo. Saa hii hata wenye mashamba inakopitia hii barabara hawajalipwa ridhaa. Hii ndio ile barabara Ruto anasema ataniwekea lami iende Tseikuru. Mwambieni amechelewa. Sema umechelewa. Amechelewa hajachelewa? Hii barabara ina umuhimu mkubwa zaidi. Yale maaccident inafanyika kutoka upande wa Isiolo kuelekea Nyeri, Nairobi. This is a shortcut to Ethiopia. I want you to know, when Kasongo says anaweka lami kupelekea kwa nyumba yangu, he's talking about this road. Now imefika Kitui, inaelekea karibu Migwani. Mjumbe wa hapo wa Mwingi West hata hajui, he has no idea. Anaenda kusema, Your Excellency, nitapiga kura kumpeleka Gachagua nyumbani, bora uniwekee kilomita hii 17. Ni mjinga si mjinga? Ajui into the same barabara, and the people of this country have a right to be served. Hawa watu wanalipa kodi. So hiyo mjinga wa Mwingi West, yeye mwenyewe mjumbe huyo, amini usiamini, hata watu wa Migwani hawataki kumuona. Aende asiende? Hapa mundu kwitwa Mutuse wa Mwengi ameuza ndugu yake miaka hiyo 5 tangu alikuwa na Mutua akiwa chief officer whatever it is in Machakos, kazi yake ilikuwa ni kuuza Kalonzo. Bei ya Kalonzo ni kali sana. Ethwa Mutuse ndathusio ni Ruto ndakathua ingi. Na vyo thiumo tona ukosa ukose akiumo ona ciana ciaku na nzuku ciaku nondo tona kwanangia mbai ya Mukamba na mbai ya Kenya utongo ila umaleke ula umelekele. Sasa siku za Mutuse up. Wangapi anasema Mutuse aende nyumbani kabisa? Nyinyi watu wa Kibwezi mlimtuma Mutuse akaimpeach Rigathi Gachagua. Wangapi kumtuma? Yeye alijituma na tumbo yake mpaka akaleta aibu kwa wanasheria Kenya hii. Aliulizwa swali hapa na kijana mdogo, my junior colleague Ndegwa Njiru, akamuuliza, Bwana Mutuse, are you with us? Akaweka aibu. Ajui naona asia Mutuse onakau ambaye akwayu emumbua no bakethe okie na nyenya usuti waitu. Alama kwa sema ndani ya Mutuse no kabisa kabisa. Kwa hivyo I'm telling my friend Mutuse Mwengi, your time is up. A lot of people have their time up. Wewe na Ruto yako, both of you, your time is up. Because Wakenya wamekasirika. Leo hii serikali ya Ruto inaenda kubomolea watu vibanda Gikomba Market. Alisema atajengea soko. Alisema kina mama mboga atawajengea. Serikali itakuwa ni ya mama mboga na wana bodaboda. Kwanza ajui mimi na Kibaki ndio tulisema zero rating kwa boda bodas, na ndio naona bodaboda wako Kenya kila mahali. Hiyo ni kazi yangu na Kibaki. Kwa hivyo kumekucha. Mbaitu baba inangwe yukivila kino twenukisi. Enye mwe tayari, lakini kivila kikwenuka nando meobulania. Amayomba maikengethwa na mbesa cia Ruto. Ne asia mbesa cia Ruto mwasiona iwe kabisa. Na bai mundu aile kwa sia asante kwa Ruto. Huyo Ruto umesikia hapa mheshimiwa huyu Ndegwa Njiru. He has a record of being indicted before the International Criminal Court. Kwa hivyo yeye mashtaka ilikuwa the worst crimes known to mankind, crimes against humanity.
Those crimes included rape, mass transfers ya Wakenya. Kumbukeni karibu Wakenya 2,000 walikufa upande wa bonde la Ufa, wengi wakiwa jamii ya Wakikuyu Mount Kenya, wengi wakiwa Wajaluo na wengi. Alafu wewe unasema Gachagua ati ameua mtu. Wewe mwenyewe umeshtakiwa. Gachagua hajawahi kushtakiwa hata kosa moja. Wewe mwenyewe, hata mashahidi wengine walipatikana miili yao hapa katika bunga la kuhifadhi wanyamapori hapa, wengine kina Yebei na wengine. Kwa hivyo ukiharibu heshima wa viongozi ni lazima sasa tutakutaja. Kwa hivyo ukome, ukome. Hii barabara umechelewa, weka lami mpaka nisikie imefika kwanza nusu tukose usumbi with Ruto weke lami yangie sikuru. Niwo kana hivyo. Nani hajui? Nani hajui kwamba Ruto anaweka bidii ya hii barabara kwa sababu ya kuogopa Kalonzo? Nani hajui? Ni yeye ni one term si one term? Kwa hivyo tunataka alete pesa nyingi zaidi, ajenge hata barabara nyingi, amechelewesha maendeleo ya eneo letu. Kwa hivyo mimi watu wa Makueni na wasifu, nyinyi hamuogopi. Nyinyi mlipigwa tear gas hapa kwa sababu ya barabara hii. Nyinyi mlipigwa tear gas vijana wa Gen Z. Ukombozi umefika. Sema ukombozi. Sema ukombozi. Wale wote waliumizwa ni lazima walipe ridhaa. Kwa hivyo leo nimekuja ili munione mapema mbaitu. Mwamanye yu uloko kiamana. Katika tu usumbi wa Kenya na Kalonzo no kwenuka na kana kamba ni wakanete hivyo. Alama kwa sema ndani na ndio la wasaliti, wasaliti wote. Wasaliti waende wasiende? Wasaliti waende wasiende? Sasa nikisema harambee sema fagilia. Harambee! Mutuse Mwengi! Mutuse Mwengi! Wasaliti wote! Hiyo ndio message. Na hatutaki watu hapa mang'ang'anie bure. Yeyote atapata kura, we will have free and fair nomination kwa chama cha Wiper. So vijana, muwe na utulivu na muwe na heshima. Chama chenu kina sifa ya utulivu. We will make sure there be free and fair nomination ya yeyote ambaye anataka kupeleka Mutuse Mwengi nyumbani. Na mupendane, kwa sababu yule atashinda, yule atashinda, wengine atawahitaji hao wengine. Si namna hiyo? Lakini mnaweza kung'ang'ana, wengine mnatumwa na yeye Mutuse Mwengi, muje muharibu haribu ndio yeye arudi pale. Mwa kuna wazungu wakabangu ete kiboko kane mwetere geji. Okay, kwa hivyo leo Kibwezi, mimi nina furaha sana kwamba ndugu zangu wamepata nafasi muwaone. Mnataka kuwasikiliza? Kabla hiyo Junior, patia Junior microphone aseme karibu. Thank you.
Sema harambee! Harambee! Ende no mwenda Kalonzo atwike musumbe. Harambee! Ambayo ti. Ende naona mwene mwa mheshimiwa.
Mheshimiwa gavana ni mwerevu sana. Alijua kutakuwa na COVID, akaanza tina tina tina. Endelea. Thank you.
Thank you. Hapa kuna MCA wa Tanga ambaye ndio chairman wa Masinga, the whole of Mombasa Road. Sasa huyo nimemfukuza leo na kofia ya Wiper.
Thank you. Mwana Wiper huyo.
Katomo. Sasa enda uza Kalonzo. Mbaitu mwaseo. Mwaseo nyingi. Yu musumbe tiuya. Mukuna ibiza. Nunu twasyoka ingi. Esyoka bana musumbe wa Kenya. Nimukwigwa na musumbe wa Kenya. Thina ula wonthe wi Kibwezi wa imwana situ na sindu situ ikamino no Kalonzo uu nundu akesile va enukite ni sawasawa. Twina record kwasya imwana situ siina chao ivande sya kula 54,000 mwenda utetheesya Kalonzo osa ivande sya kula nikenda Kalonzo atwike chao musumbi. Twikulwa namba situ na namba siva ene mukokani
Uko kadi?
Mko kadi? Mko kadi? Hebu nione mko kadi, mko kadi, mko kadi. Na mkiweka hiyo, mkidunga hiyo, basi Kalonzo tutahakikisha kwamba ametafuta numbers ambazo zitampeleka mpaka State House. Na kwa niaba ya watu wa Wiper, tunataka kuwashukuru nyinyi watu wa Kibwezi. Tukiwaita mnakuja. Na nasyoka nĩ mũno mũtuna. Eh? Nĩ mũno mũtuna. Na imwĩka nesa.
Thank you so much. Sasa kwa niaba ya watu wa Kisii, ndugu yetu Fred Matiang'i angekuwa hapa, lakini pengine tutakutana na yeye Makindu. Kuna kijana gavana anayekuja wa Nyamira. He has been two term mjumbe wa bunge for 10 years kama mjumbe wa Borabu. Mheshimiwa Ben Momanyi. Kwa Kisii anasema, huo, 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 ndio huyo.
Vile Mheshimiwa Kalonzo amewaambia, mimi nimekuwa mjumbe miaka 10 kutoka Nyamira kwa hii chama ya Wiper, 10 years. Na sasa tunaenda Nyamira governorship. Na vile mheshimiwa wamesema, juzi tumekuwa Nyamira na Kisii. Na Nyamira na Kisii tumesema ni one term. Tumesema ni one. Vile amesema Mheshimiwa Matiang'i angekuwa hapa, lakini kwa sababu hakufika, lakini amesalamia watu wa Makueni. Nikienda Nyamira na Kisii, niambie watu wa Nyamira na Kisii nini? Niwaambie nini? Kasongo wapi? Kasongo aende asiende? Aende asiende? Harambee! Harambee!
One term.
Asante sana.
Thank you, Ben.
Thank you.
Kuna kijana mwingine anataka kuwa governor wa Mombasa. Na unajua Mombasa ni kwenu. Andũ ma Kibwezi, mwĩkalaa Mombasa. Tumana, elekezeni mikono kwanza, nataka ili tukaribishe picha ipigwe mzuri, tutoe kofia kama hii na tuifanye namna hii, namna hii, namna hii. Ipigwe picha kukaribisha Riggy G, kukaribisha wageni wetu. Ay, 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 beautiful. Hata huko nyuma. Thank you. Sasa hapa kuna kijana mjumbe wa Nyali, most likely the incoming governor wa Mombasa. Kijana Mheshimiwa Jicho Pevu.
Haya, Kibwezi hoye! Kibwezi hoye! Mwesi ata? Mwĩ aseo? Nyie nĩtawa Mohamed Ali. Kwitũ nĩ Mombasa, vandũ vetawa Nyali. Nĩmwĩsĩ Nyali? Aki Ngai ndiyeteleka. Sasa mimi nimekuja hapa Kibwezi kwa sababu tunataka kukomboa hii Kenya yetu, na tumesema tutembee Kenya nzima, tushikane ili tuweze kuangusha hawa mabepari na tuweze kukomboa Kenya, maisha ya mwananchi wa kawaida iwe sawa. Jana tulikuwa sehemu zingine na tumezunguka kila kona tukizungumza na watu wa jamii ya Wakamba. Leo tunakuja kuambia nyinyi watu wa hapa, munataka tusaidie Kalonzo Musyoka ama hamutaki? Munataka, nauliza tena, munataka tusaidie Kalonzo Musyoka ama hamutaki? Wangapi wanataka tumsaidie? Sasa swali yangu ni hii, tutasaidiaje Kalonzo Musyoka na nyinyi Wakamba mumegoma kuchukua kura? Ati nini? Ati nini? Sisikii. Muko kadi? Mumechukua kura? Tukimbize wale majamaa? Haya, hiyo nimekubaliana na nyinyi. Ya pili, mkichukua hiyo kura, haitatusaidia kama tuko na wasaliti ndani yetu. Si namna hiyo? Si mnaona kule mlima? Si wamefagia wasaliti? Hapa Ukambani, shida yenu ni nini mumeshindwa kupigana na wasaliti? Mimi nauliza, Kiongozi wa Wakamba Kenya hii ni nani? Atia nani? Nani? Kalonzo nani? Ati? Basi kama ni Kalonzo ndio msemaji na mkubwa wa Wakamba wote Kenya hii, kwa nini Mutuse anakaa katikati yenu anaharibu maneno? Ati? Kalonzo Musyoka alipigia Mutuse akamwambia hapana, usiende kuumiza cousin yetu, na akaumiza cousin. Kwa nini nyinyi mnakubali kuishi na wasaliti ndani yenu? Mutuse aende asiende? Mutuse aende asiende? Halo, nitoboe nisitoboe? Ukiona jicho pevu hapa, ujue kuku kashachinjwa, manyoya imetolewa. Si namna hiyo? Na mimi nimeambia Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua na viongozi wengine akina JB Muturi na Eugene waruke juu, waende kushoto, waende kulia, warudi chini, hawawezi iba hii kura kama jicho pevu wako. Si namna hiyo? Na nyinyi hapa Kibwezi nasikia vijana waliuawa ni wangapi? Gen Z waliuawa ni wangapi? Hiyo damu ya hao watoto tunataka kuwahakikishia tukirudi uongozini, tutahakikisha kwamba wale wote waliofanya hao madhambi tutaweza kupambana nao. Na mimi nataka niende na salamu zenyu kule Mombasa Pwani, niwaambie kwamba watu wa Kibwezi wanasema nini? Wanasema nini? Harambee! Harambee! Ya mwisho, niko na ujumbe kwa wale watu wanasema wanataka power. Umesikia wanasema wanataka power? Ati wanataka nini? Wanataka nini? Nataka kuwaambia hiyo karata mulichezea Raila Odinga, munataka sasa kucheza na Oburu, na sisi tunajua candidate wenyu ni Gladys Wanga. Munataka kuweka Oburu hapo mumuhangaishe, alafu mupatie huo mama wa karata. Hiyo power nyinyi munataka, hiyo power iko na hao wananchi, na hao wananchi wanasema ni? Wanasema ni? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you. Sasa nitaonyesheni kijana mwingine ambaye haogopi, hata anaandika mashairi, anaandika school pay, mpaka Ruto akisikia anavunga shule. Hapa Deputy Party Leader wa chama cha DCP, Senator Malala. Thank you. Thank you.
Kibwezi oye! Mimi nataka kuwakumbusha kwamba wakati Gen Z walikuwa wanafanya maandamano, Gen Z wa kwanza kuuawa Kenya nzima alikuwa anaitwa Rex Masai, na yeye ni Mkamba. Ruto aliua vijana. Shujaa ambaye aliuliwa Kenya nzima wa kwanza ni Mkamba kama nyinyi. Sasa Ruto anataka kukuja tena wakati ya kura tena wadanganye nyinyi Wakamba ati nyinyi mpigie yeye kura tena. Nyinyi mtakubali hiyo kweli? Mtakubali hiyo kweli? Ningependa kuwakumbusha hapa Kibwezi polisi walipiga vijana watatu risasi hapa. Nyinyi mlibeba maiti ya kijana mmoja mkapeleka mpaka Makindu kwa mochari. Jameni, mmesahau hiyo? Huyu jamaa anataka kuja kuwadanganya hapa na pesa, ati tena mumpatie kura ya 2027. Mimi nataka kuwaambia majameni, kama huyu William Ruto atarudi kwa kiti tena, kama ametufanyia hivi kwa one term, akipata ingine, huyu jamaa atatumaliza sisi wote. Sasa nataka tukubaliane, mumesema William Ruto ni one term. Hebu tuone harambee. Na Mheshimiwa Governor, nimesikia pale nyuma tukisema harambee watu wanasema one term. Ukisema Mutula Kilonzo Junior wanasema two term. Sitaki hiyo maneno ya two term. Wacha tukutafutie jina ingine. Tukisema Mutula mnasema tano tena. Mutula! Hiyo maneno ya two term, hakuna two term hapa. Hapa hakuna mambo ya two term. Jambo la pili, ningependa kuwaibia siri.
Kenya hii saa hii William Ruto amepiga hesabu Kenya nzima. Ameona ya kwamba hapa kwa mlima tuko na ndume ambaye anaitwa Riggy G, ambaye amefunga mlima yote, amefukuza Ruto. Ruto ameenda Sugoi. Hapa kwa Wakamba, huyu Kalonzo Musyoka ameweka Wakamba wote wanafukuza William Ruto. Pale kwa Wacoast kule Pwani, huyu kijana Jicho Pevu amefukuza William Ruto. Ukienda Kisii kule Matiang'i amefunga Wakisii wote, wamefukuza William Ruto. Kule kwa Waluhya tuko hapa na Eugene Wamalwa, tuko na Natembeya, tuko na Edwin Sifuna na mimi mwenyewe. Huyu Ruto tumemalizana na yeye. Sasa Ruto ameona hii hesabu yote kwamba yule mtu ambaye tutachagua hapa kama presidential candidate anaenda kumpeleka nyumbani. Na yule mtu anaogopa sana ni huyu Kalonzo Musyoka. Anaogopa huyu Kalonzo Musyoka. Nyinyi mko tayari kusimama na Kalonzo Musyoka? Hebu tuone wangapi wanasema Kalonzo, Kalonzo, Kalonzo. Lakini Mheshimiwa Kalonzo, nataka kuibia watu wenyu siri kwamba Ruto vile ameona wewe ni tisho kwake, ile maneno alifanyia Raila, si mnajua ile alifanyia Raila? Chunga sana, chunga sana na huyo mtu. Anapanga kutuma wale watu walikusaliti wajifanye wanakuja kwako, wakina Mutuse, ati warudi dakika ya mwisho, kumbe wamepewa kitu ya kuweka kwa chai yako. Wewe Kalonzo, chunga tafadhali. Mkiona Mutuse karibu na huyu mnasema akwende nyumbani, sio? Mutuse akwende asikwende? Huyo Mutuse ndio William Ruto amempatia kitu ya kumaliza huyu Kalonzo. Msikubali huyo Mutuse karibu na Kalonzo Musyoka. Wasaliti wote ambao wamesaliti Mheshimiwa Kalonzo mpaka waende nyumbani. Sasa mimi niko na swali ile yangu ya kawaida. Nataka kujua kama bado mtihani mko sawa. Sasa huyu William Ruto leo akikuja hapa asimame kura, muone sura ya William Ruto na ya Kalonzo Musyoka, mutapatia nani kura? Mutapatia nani kura? Swali ya pili, leo hii mkienda hapa kwa polling station muone sura ya William Ruto na ya Riggy G, mutapatia nani kura? Mutapatia nani kura? Swali ya mwisho, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na kondoo, mutapatia nani kura? Mutapatia nani kura? Hebu nione watu wa kondoo, kondoo, kondoo. Na swali ya mwisho, swali ya mwisho, niulize nisiulize? Niseme nisiseme? Swali ya mwisho, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya Mutuse na mbwa, mutapatia nani kura? Mutapatia nani kura? Hebu tuone watu wa umbwa, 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 umbwa. Asanteni sana.
Sasa sikilizeni. Nyinyi watu wa Kibwezi mna bahati kubwa. Viongozi ambao nitawatambulisheni sasa hivi wana historia kali, ni wakakamavu. Mmoja amekuwa Attorney General mwenye sifa kubwa, alikuwa spika wa bunge, alikuwa waziri, hakuna mambo ya serikali asiyojua. Na tena yeye mwenyewe kijana yake akatekwa nyara na Kasongo, akamwambia Kasongo potelea mbali. Our brother Justin Bedan Muturi, asante wasalimie.
Kibwezi. Ni mumu
Na ni Mkamba huyo Mumbe.
Mwana ile Kalonzo. Ubane bomuzi. Etubikie. Etwaome ya ndata. Ndata nzeo. Atwala ba muzuru wa CIA we. Neba. Harambee! Harambee!
Chirichiri Ruto. Anaitwa Kipuchirichiri. Kwa sababu huyu mtu makosa yake ni kama pombe ya unga. Kwa sababu mtu amechaguliwa akapewa wadhifa wa kuongoza nchi, unasimama mbele ya watu wa Kenya unasema vijana wale ambao ulisema utawapatia pesa mfukoni, ati wakiandamana wapigwe risasi, ati wakiandamana na ni haki yao ya kikatiba wapigwe risasi mguu. Tumeambiwa hapa na nyinyi mnajua, si Rex Masai alipigwa risasi mguu? Si alikufa? Kwa hivyo William Ruto anaposimama mbele ya dunia mzima anasema vijana wakiandamana wapigwe risasi mguu, ni kumaanisha anasema muue hao vijana. Sasa Ruto unarudi kutuambia ati unapeana milioni 1. Na hujatuambia nani alifanya hiyo makosa. Mimi nilikuwa na Maanzo pale City Mortuary, tukapata wazazi wanalia pale, wanatafuta watoto wao, wametekwa nyara, wameuawa, mpaka wa leo hawajulikani walikoenda. Kwani hao wazazi si binadamu kama Ruto? Ruto si atupatie wake pia, alafu tumchangie hiyo milioni 1 na sisi tuwe yake basi, Iwe tit for tat, si ndio hivyo? Leo hii usiku wa manane Ruto umetumana pale Gikomba, biashara za wananchi wa biashara wadogo wadogo zimepigwa zote marufuku. Mimi najua hapa Kibwezi kuna watu wanaenda kununua bidhaa pale Gikomba, ni kweli? Kwa hivyo unafikiria wale wako pale Gikomba ndio wanaumiza, umeumiza wananchi hata wa hapa Kibwezi, ni kweli? Sasa jameni, huyu mtu si risasi inabaki moja tu. Tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, risasi yetu ile tuko nayo, na nataka kuwahimiza nyote vijana, na nafurahi vile mmesema mko kadi. Hiyo ndio risasi ile tunabakisha ya kupiga William Ruto mara moja kula mpaka Sugoi. Harambee! Na kama mkiona wakitatiza vijana kuchukua kura, mtuambie, kwa sababu tunajua kuna uzembe huko pale katika IEBC. Wanasema saa zingine mashine hazifanyi kazi. Huo ni uzembe wa wale ambao wanaongoza pale IEBC, wakiongozwa na ule kijana ameshikilia madaraka hivi majuzi, anaitwa Sunkuli. Lazima ahakikishe kila pembe ya Kenya vijana Gen Z wanapotokezea kwenda kuchukua kadi wanapata huduma ambayo iko efficient because it is their right. Ruto, wacha kutuambia mambo ya Singapore. Tunajua ni wizi umepanga. Ndio sababu unapitisha sheria juzi juzi mbio mbio mbio, ati anasema tunataka kutengeneza kitita cha trilioni 5 ili hali budget ya nchi ni 4.3 trillion. So Ruto has created his own national treasury yake, nafikiri na bibi yake ama ni ndani mwingine. Sema hiyo 5 trillion, na ujue hizo zinauzwa, Kenya Railway inauzwa, pesa hiyo inawekwa kando, inawekwa kwa hiyo kitita ya 5 trillion. Kenya Railway hii watu wengi mamilioni wamechangia kuifanya pahali, kuifikisha pahali imefika. Ni haki kweli ikiuzwa hiyo pesa iwekwe katika fund ambayo hakuna mtu anajua, bunge haliwezi jua, control of budget hajui, auditor general hawezi fikiria, ati ikuwe ni William Ruto na familia yake? Kwani Kenya hii imekuwa family business? Ruto has turned leadership into a commercial enterprise, and it's for that reason that William Ruto, on 10th of August 2027, we must make sure you are going to be one-term president. Harambee!
One term.
Harambee!
One term.
You ndwekene nene o vaini kwa Sya mũsyĩ, tiw'o? Iwe. Ndasya nĩ mwene ũndũ twĩngĩ. Tũilye nesa. Iwe ũsumbĩ nũkie. Nĩmũũitia. Mũkwate na vinya. Vai mũndũ nasie, wasie, Mũkamba osa vinya. Yu nĩ ĩvinda ĩ. Tondũ ũsumbĩ wĩ vaa. Wĩ kwitũ, tiw'o? Onakwa kũu no kwitũ. Kũu ĩ, nyie nũkie kũmũtavya. Twasisya ũu. Twasisya ũu. Andũ ala metawa andũ aũĩ matalie kyeni, mapatie kyeni kya ndata ũu, mathi ũu, mathi ũu, mathi ũu, methĩa mathi mamanthe vaa mũsumbĩ wĩkĩ ata? Ko mwĩsĩ ũu? Mwĩsĩ ũu? Harambee! Asanteni sana ndugu zangu.
Yeah, thank you so much. Umesikia hiyo maneno? Hiyo maneno ameongea Justin Muturi ni ya kujenga nchi. Ruto anasema ati sisi hatuna akili. Ile akili iko na hii team. A complete, hapa kuna mawakili watatu. Hata Junior ni wakili, yule ni wakili, huyu ni wakili. Ukiongeza political scientist, jenerali ambao nitawaonyesha, Ruto ndiye amepungukiwa vibaya sana. Amepungukiwa. Sasa waziri alikuwa wa defense, huyo amesimamia majeshi ya Kenya, amesimamia mambo ya katiba, amekuwa waziri wa maji, anajua mambo ya Thwake Dam na mambo yote. Mtoto wa Ingo, Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Kibwezi oye! Harambee! Kibwezi harambee! Makueni harambee! Hebu nione one term, one term, one term. Ay, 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 ay. Tuko hapa kwa mambo matatu. Na ni maswali tatu tu. La kwanza, mimi Wamalwa niko kadi. Kibwezi mko kadi? Je, nyinyi mko kadi, hamko kadi? Wangapi wako kadi hapa? Hebu nione. La pili, vile ndugu yangu Malala amewambia, sisi Western tuko one term, one term. Hapa Kibwezi, mwasemaje? Mwasemaje? La tatu, nasikia ya kwamba hapa Kibwezi ndio msaliti wa Ukambani anatoka. Hapa ndio kwa Mutuse. Tuko hapa kuuliza watu wa Kibwezi, watu wa Makueni, swali muhimu sana. Na hiyo ndio sababu umeona Kenya nzima iko hapa, kutoka Bahari Hindi kwa Jicho Pevu hadi Ziwa Victoria, kutoka Mlima Kenya hadi Mlima Elgon, kutoka kule kwa Abagusii hadi kule Turkana, wote tuko hapa, hata Wamasai wako hapa. Kenya nzima iko hapa na Kalonzo Musyoka. Tuko hapa kuwauliza watu wa Makueni, Kibwezi, Ukambani yote, ninyi muko na Kalonzo Musyoka? Muko na Stephen Kalonzo Musyoka? Muko na Stephen Kalonzo Musyoka? Hebu nione mikono wale wako na Kalonzo Musyoka. Ai, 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 ai. So hilo ndio jambo limetuleta hapa tuweze kujua ukweli wa mambo. Lakini kabla sijakuja kwa jambo hilo, nataka niweze kusema mawili. Kuna ile tume ya uchaguzi na mipaka, IEBC, wamezindua jana usajili wa wapiga kura, mass voter registration. Twaomba watu wa Kibwezi, ukiwa na mtoto miaka 18, tafadhali asilale kwa nyumba bila kuchukua kitambulisho na kujisajili kama mpiga kura. Hiyo tumekubaliana? Na tunaambia IEBC, tangu jana tumetembea huku na tumeona ya kwamba kuna upungufu wa zile machine za kusajili wapiga kura. Pili, kuna upungufu wa staff ya IEBC. Kuna sehemu ambazo vijana wale wameanzisha the Niko Kadi Initiative wako kila pahali, wamejitokeza, lakini hakuna watu wa kutosha wa kuwasajili. You are beginning to frustrate the registration of the youth who have now come out in numbers to be registered. So hivyo tukiwa hapa Kibwezi, we want to demand that IEBC deploys enough equipment.
And personnel so that the Niko Card initiative by our young people is not frustrated. Hilo ndio jambo tuuliza tukiwa hapa, hatuombi, we demand. La pili, kuna ile tume ya haki, Kenya National Human Rights Commission. Hapa Kibwezi vijana waliuawa, hawakuuawa? Tumekuwa kule Machakos, mjukuu wa Muindi Mbingu, Rex Masai, tulienda na Mheshimiwa Kalonzo na Wavinya Ndeti kuzika kijana Mkamba wa kwanza kuuawa. Kule Emali tulienda na huyu Gavana Junior tukiwa na ndugu yetu Kalonzo, tukazika kijana mdogo anaitwa Brian. Hata gavana na Mheshimiwa Kalonzo wakajengea familia yake nyumba. Siku ile tulizika Brian wa Emali, kule kwetu Western Vihiga tukazika Brian mwingine aliuawa na polisi wa Kasongo kule Nyalenda, Kisumu, kwa maandamano, tukamzika pale Vihiga. Na leo tuko hapa kuambia the Kenya National Human Rights Commission, Kasongo had usurped your powers. Alikuwa ameanzisha mambo ya Profesa Makau Mutua kinyume na katiba ya Kenya, na hakutaka kufanya haki kwa vijana wetu waliouawa. So the Kenya National Human Rights Commission should be the last commission to frustrate families ambazo zina watoto waliouawa. Nasikia ya kwamba kufika jana wameanza kusema eti masaa yamekwisha, yale makataa walipewa yamekwisha. We say justice delayed is justice denied. Watoto wote kutoka Kenya nzima, ikiwemo kutoka Kibwezi, kutoka kila sehemu ya Kenya waliouawa, wana haki, hawana haki? Wapewe haki yao. That's what I want to say to the Kenya National Human Rights Commission. Mwisho, tukirudi kwa mambo ya siasa, huyu Kalonzo, tuko hapa leo kuambia jamii ya Wakamba, mumwangalie na macho yote mbili. Mmemwona huyu Kalonzo? Mumshike na mikono yote mbili, mmemtamshika? Sisi tumekubaliana na kule Western tuko na timu kubwa ya one term. Kuanzia Kitale, Gavana Natembeya, na tuko na Caleb Amisi, wako one term wameshikilia kule. Tukiingia Bungoma, kijana yetu Sifuna anatoka kule. Tuko na kijana anaitwa kule, anaitwa Wamboka. Tuko na kijana anaitwa Majimbo Kalasinga, wameshikilia pande ile. Tukiingia Vihiga, tuko na kijana anaitwa Osotsi, tuko na Maungu wameshikilia kule. Hadi kule Vihiga, Oundo ameshikilia. Tuko hapo Ukambani kuomba hawa gavana kina Mutula Kilonzo Junior, kina Wavinya, kina Malombe na maseneta wetu Wambua, Maanzo, Kavindu, tafadhali muwashikilie, na hawa wabunge mshikilie nani? Kalonzo. Mtamshika mkono? Kisii tumekuwa huko, Matiang'i amefunga. Tumekuwa mlima na Riggy G, huyu amefunga mlima yote wakiwa na ndugu yetu Muturi. Tuko Ukambani kusema mko tayari kulock Ukambani? Tukitoka hapa tunaomba mrelease Kalonzo asirudi hapa tena. Kutoka hapo tunataka tumpeleke Western, tuunde serikali. Sawa sawa? Tukitoka Western tunaingia Pwani, na kutoka Vanga hadi Kiunga tunaenda kufunga kule Coast, tuunde serikali. Mtaturuhusu jamani? Vijana wetu, nasikia mtu anaitwa Kasongo anakuja hapa na kitu inaitwa Nyota, eti analeta pesa anunue vijana wa Kamba. Watu wa Kibwezi, vijana wa Makueni na Ukambani, Kalonzo akileta pesa ya Nyota, mchukue, ni pesa yenu, sawa sawa? Hiyo sio pesa ya Kasongo, hiyo ni pesa ya World Bank mkopo, na ni pesa inakuja Kenya, sisi tutalipa. Kwa hivyo hata Kasongo akuje hapa na nyota, yeye bado ni one. Hata alete jua, yeye bado ni one. Hata alete mwezi, yeye bado ni one. Tukisema Wiper, tusikie komboa Kenya. Mko tayari kukomboa Kenya? Wiper! Wiper!
Kenya.
DAP!
Kenya.
DAP! DP! DCP! PLP! Jubilee! Asante, Mungu awabariki. Thank you, God bless you.
Senator, uliongea, sio? Thank you. Sasa mbaitũ nenda mũmanye, yu vai Mwĩkũyũ na Mũkamba. Andũ asu makwatanie matw'ĩka kyaũ? Ĩsavu ĩsu yĩ yoka, Ruto ndatonyana nayo. Sasa nitamkaribisha ndugu yangu Kuso Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua.
Kibwezi oye! Kibwezi oye! Mbaitũ mwĩ aseo? Mwĩ aseo ĩngĩ? Mwĩai nĩ mũseo? Na mavinda onthe. Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Kibwezi oye! Hapa ndio Kibwezi kwenyewe. Hi cousin. Hi kuzo. Cousin, hi. Muko salama makuzo? Makuzo wapendane wasipendane? Makuzo wakae pamoja wasikae pamoja? Makuzo watafute serikali pamoja wasitafute? Makuzo wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Mimi nimekuja kutembea hapa kwa my cousins. I have missed you a lot, my cousins. Nyinyi mmenimiss. Mmenimiss. Sasa nimefika hapa, si mnajua chama yangu inaitwaje? Kazi yake? Kazi yake? Kazi yake? Si ndio kazi imenileta hapa? Iko kazi ingine? Si ni kusikiza ground? Hapa Kibwezi, Makueni, watu ya Kibwezi West, mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati Kibwezi mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe King'ei. Wewe muuaji. Wewe mtu ya Singapore. Wewe mtu ya kutenga. Adui ya Mkamba. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, si mimi nimetosheka sasa. Sasa mimi nikienda kulala, nikunywe mbili tatu ya kutafuta usingizi, iko makosa? Iko makosa? Si maneno iko sawa sawa? Wazee wakitafuta mbili tatu ya usingizi iko makosa? Nyinyi mnatafutanga usingizi? Mnatafutanga usingizi? Lakini kuzo asijue, unajua ni mtu ya kanisa. Harambee! Harambee! Kibwezi oye! Sisi tumekuja hapa Makueni kuanzia jana kuanzisha safari rasmi ya kupeleka Kasongo Sugoi. Muko tayari? Muko tayari? Sisi tulifika hapa tangu jana. Pahali yote tumepita ni one term. Hapa Kibwezi mnasemaje? Huyu Stephen Kalonzo Musyoka ndio mwenye kusema hapa. Akisema iko maneno mengine? Akisema right, akisema left, akisema one term. Nimesikia amesema one term, itakuwaje? Amesema one term, itakuwaje? Amesema ni Wiper, itakuwaje? Amesema Kasongo aende, itakuwaje? Amesema wasaliti waende, itakuwaje? Sasa nyinyi watu wangu, my cousins, huyu kiongozi Kalonzo mnampenda sana na mnamfuata vile anasema, lakini iko pahali mnamhangaisha kidogo. Mnamchanganya. Mnamchanganya. Kwanza nyinyi watu ya Kibwezi. Sasa mnataka Kalonzo afike? Mnataka afike? Sasa wale wasaliti wanazuia yeye kufika. Muko na biashara gani na hawa? Muko na biashara gani na hawa? Safari ya Kalonzo ya uongozi imepata matatizo hapa katikati, kwa sababu hata Wakamba wanampenda, kila wakati wanamchanganya. Yule mjumbe mlichagua hapa hawezi msikiza. Sasa yeye atafaulu namna gani? Mnachagua Kalonzo, mnasema mnampenda. Mnakuja mnamchagulia mtu, hawezi mtii, hawezi mheshimu, hawezi msikia. Huyo mjumbe wenu na wengine wasaliti wanakaa kwa Kasongo, wanampangia njama kila siku. Na ndio unasikia Kasongo amekosea Kalonzo heshima, kwa sababu wale viongozi wa Kamba Ndio wanaenda kutia yeye sumu, kumwambia Kalonzo ni bure, Kalonzo hawezi, wachana na yeye. Ile matusi yote Kasongo anatukana Kalonzo, Wakamba wenzenu ndio wanamwambia Kasongo vile atatukana Kalonzo. Hii kitu mtatatua? Mtasafisha? Mtasafisha? Pale kwangu tuko na Operation Fagia. Wasaliti wote nimewatangazia wanted, dead or alive. Si ndio? Nimeenda juzi Matanga, kulikuwa msaliti moja akasikia gari zangu zinaingia, karibu avunjike mguu akitoroka. Mimi nataka mtangaze vita kali ya kisiasa dhidi ya wasaliti wote. Pale kwetu tumetangaza Operation Fagia. Hapo mtafagia? Nikisema harambee, mtaje juu fagia. Harambee! Wasaliti wote. UDA, Wilbaro, Mutuse, Kasongo, Soprano. Mnajua Soprano? Ni mtu ya huko kwetu. Sasa hiyo mtu, unajua nimefukuza Kasongo huko kwetu. Sasa amefukuzwa na Matiang'i Kisii. Amefukuzwa na Malala na Wamalwa Western. Ati anasema atahamia hapa Ukambani. Eh? Kwanza mimi nataka nikuambie Kasongo, wewe. Mimi niko kwa my cousins leo hapa Kibwezi. Ulikuwa umeenda kwa Wajaluo kunitukana. Wewe Kasongo, kama ni mwanaume kamili, kuja hapa kwa makuzo yangu unitukane, alafu utajua. Harambee! Sasa kufukuza yeye pale mlimani amekwama. Ati ametafuta Soprano amuokoe. Sasa Soprano amefika pale. Hii watu ya mlima wanamwangalia, wanasema, "Ai, hii Kasongo mambo yake ni ngumu. Huyu ndio ametuma ati amuokoe." Wanamwangalia, wanasema, "Okay, tuambie maneno." Akipewa kuzungumzia watu ya mlima, ni fire si fire? Eh? Ni noma si noma? Ni Soprano si Soprano? Hii Soprano ni bure si bure? Ni bonoko si bonoko? Ama tuambie Kasongo atume Soprano hapa amsaidie. Nyinyi mnaweza sikiza hiyo mtu Soprano? Harambee! Nikimalizia niseme, pale tumesema SHA itasambaratika within 6 months. Ni wizi mtupu. SHA inafanya kazi hapa? Sasa huyu Mutuse wanaambia Kasongo ati SHA inafanya kazi. Ni uongo si uongo? SHA haina IT department. Mambo yote ya IT inafanyiwa Dubai. All claims, both genuine and fake, are processed in the United Arab Emirates. Na kwa sababu kampuni ile ya kufanya hiyo kazi inaitwa Convergence Network Solutions ni ya Duale. Baada ya wale IT experts kuprocess fake claims, Duale mwenyewe ndio anaidhinisha ile italipwa. Kwa hivyo ile wizi yote iko kwa SHA, Aden Duale ndio anafanya. Nimemtangaza jana, analia kama panya imeshikwa na mtego. Siku za mwizi ni 40. Hii Duale na Kasongo ni king'ei si king'ei? Kasongo analia ati nimeita yeye mwizi. Mimi nimesema kama mwizi inakukasirisha, wacha tukiwa na my cousin tukubadilishie jina kutoka mwizi mpaka, hiyo ni sawa? Mwizi aitwe na king'ei ndio, na mwizi ndio, na king'ei ndio, sio iko sawa? Kuna mtu tumetukana? Tumetukana mtu? Pale Kenyatta National Hospital, hiyo hospitali karibu nafungwa. Duale na Kasongo wameingilia pale, pesa ya e-Citizen imeibiwa. The nurses have not been paid. Ile deductions ya kwenda KRA, kwenda kwa SACCOs yao, kwenda kwa pension, Hakuna. Wako na madeni kwa sacco, wanapewa penalty karibu wanauzwa wafilisike. Pale wagonjwa wameumia. Hakuna dawa, hakuna reagents, hakuna blood bank. Nurses hakuna gloves. Wagonjwa hakuna chakula. Sasa huyu Kasongo anasema ni patron ya Nairobi Hospital. Tunamwambia wewe bwana patron, Nairobi Hospital is a private hospital. Vuka hapo kwa barabara across the road. Kuwa patron ya Kenyatta National Hospital. Hapo ndio shida iko. Si ndio? Kwa hivyo watu ya Kibwezi, mimi sina maneno, mimi nimefurahi. Mtafukuza wasaliti asubuhi mapema. Sasa mimi tunakimbia Nairobi, tutarudi. Si ndio? Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja Wamunyoro? Mtakuja lini? Mtakuja lini? Eh? Mtakuja? Mtaletwa na nani? Eh. Sasa mumekaribishwa, sisi tuko area, wacha tupambane na hii Kasongo, si ndio? Mtaamka mapema kufukuza Kasongo? Saa ngapi? Ati? Ati saa 10? Wewe kijana wacha mchezo. Wewe wacha mchezo. Ati saa 10 mtachelewa. Saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 ya usiku. Harambee! Wacha nione wale watu wanasema tufukuze Kasongo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Kibwezi.